Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Leo tunaingia katika kitabu Salati ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika chuo cha kumsalia juu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na huku ukiwa tushaingiliwa na mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao amezaliwa mwenyewe bwana mkubwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ai majaa fiha, yalokuja katika kumsalia Mtume sallallahu, anasema taqaddama almuradu bi salati awwal kitabi, imetangulia hii swala, makusudia swala mwanzoni mwa kitabu. Wa hiya makhsusatun bil masumi min nabiyyin wa malakin. Hii swala hii kusema as-salatu, kama kusema Allahumma salli ala Muhammad au sallallahu ala Muhammad au Allahumma salli, hii imemhusu aliye maasum, aliyehifadhiwa na Mwenyezi Mungu kwamba hamuasi, wachina mbali kumshirikisha. Sawa. Hii as-salatu hii imehusishwa kwa mtu aliyekuwa maasum, naye ni nabii au malak, nabii au malak. Huwezi kumwambia mtu mwingine alikuwa si nabii, hata kama wali ukasema Allahumma salli ala fulani au sallallahu ala fulani, yeye si nabii wala si malak, haijuzu wanasema. Wakadhalika Khidr, na vile vile Sayyidina al-Khidri, kwa sababu kuna khilafu, kuna wanasema nabii, kuna wanasema sio nabii. Wa Ilyas, pia na Ilyas, wa Luqman na Luqman, wa Maryam na Maryam, wote. Wa in kunna biadami nubuwatihim, japo kwamba tukisema kwamba hawa sio manabii, unaweza kusema sallallahu wasallam alayhi, kumtaja Luqman au Ilyas au Bibi Maryam au ukamtaja nani, Sayyidina al-Khidr alayhi salatu wassalam. Sawa. Fayukrahu istimaluha fi haqqi ghairihim, karaha kutumia neno as-salat kwa asiokuwa hawa manabii. Ufahamu, mtaja sahaba au wali au nani katika maimamu, kataja kasema salat, mtakia rehma, karaha. Illa tab'an lahum, ila kukufuatia kwamba kama kumtaja mtume sana ukataja na hali zake. Sasa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi, hapo unaweza kusema kwa sababu tab'an lahum, kumfuatia. Nafikiri mnaelewa. Tayeb, li'annahu fi al-urfi sara shi'aran li dhikri ar-rusuli, kwa sababu desturi imekuwa ndio shiar, utangavu, li dhikri rusuli, kwa sababu ya kuwataja mitume. Walidha, na kwa sababu hiyo, kuriha an yuqala Muhammadun azza wa jalla, karaha kusema Muhammadun azza wa jalla, kusema Allahu azza wa jalla, karaha kuitumia kusema Muhammadun azza wa jalla. Tupo vizuri vizuri, itakuwa mtu kachoka mwenyewe na shughuli zake. Anasema kuriha an yuqala Muhammadu azza wa jalla wa in kana azizan jalila, japo kwamba mtume aziz tukufu, jalil tukufu, ufahamu, lakini karaha kutumia kwa kusema Muhammad azza wa jalla, au wataja Muhammad kusema jalla jalalu. Naam, haya.
Sasa mtu anaweza kusema qala al-Baydawi, al-Imam al-Baydawi mufassir al-Qur'ani rahimahullah, amesema wa amma hadithu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala ashabil amaimi al-bid yawm al-jum'a, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawasalia wale ambao wanaovaa vilemba siku ya vilemba vyeupe siku ya Ijumaa. Wa hadithu, na hadithi nyingine, kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam yusalli ala ali abi Aufa, ala ali abi Aufa, hiyo jamaa wa Abi Aufa. Naam, inda majiihi, wakati kuja kwake, bizakati, huyo Abi Aufa mwenyewe nafikiri alikuwa kaja na zaka. Faujiba anhu, ikajibiwa zote hadithi mbili hizi, bianna karahata binisbati ilaina, karaha kwa kwetu sisi kusema kulitamka neno hili, kusema Allahumma salli ala fulani, kumbe si nabii, fahamu, wala si rasul. Sisi kwetu kutamka hivyo ni karaha. Kwamba binisbati ilayhi, ama sallallahu alaihi wasallam, ama kwa mnasaba wake Mtume sallam, wa ila almalaikati, na malaika, fahiya lahum, wao wana uwezo, falahum itlaqu dhalika ala ma shaa, wao wana uwezo kulitamka hilo kwa mtakaye. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala ashabil amaimil bidhi, fahamu, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawasalia wale wanaovaa vilemba vyeupe yaum aljumaa, siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu anaweza kufanya mwenyewe anavyotaka na malaika wake. Na mtume pia kusema kwamba mtume akasema nini? Kwamba kana sallallahu alayhi wasallam yusalli ala ali abi Aufa, akiwatakia rehema hawa ali abi Aufa inda majihi, wakati kuja kwake, bizakati na zaka, wa ujiba anhu yote bilkaraha binisbati. Haya, anapo kasema amma, anasema amma, anasema naam, wama dhakarna, na ambayo tumetaja, min anna saira al-anbiya'i, kwamba manabii wote yusalla alaihim, usaliwa katakiwa rehema juu yao, kana nabiyina sallallahu alaihi wasallam, kama mtume wetu. Sio mtume wetu tu anatakiwa rehema, na manabii wote ukiwataja unaweza kuwatakia rehema. Na ukimtaja nabii yote kwanza utanguliza kusema ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam. Mathalan umesema qala nabullahi Musa li rabbih, Nabii Musa kwambia wallahi nataka kumtakia rehema na amani, sio kusema ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam, au ala nabina wa alayhi wa alihima afdalu salatu wassalam, pia kati na hali zao. Tumefahamiana? Naam. Basi wama dhakarna, tuliotaja, min anna saira al-anbiya, kwa manabii wote, salla alayhim, saliwa juu yao, kanabina sallallahu alaihi wasallam, kama mtume wetu. Wasahihu, ni sahihi hiyo mtu akifanya hivyo, khilafa liman shadda fi, kinyume ambaye alileta shadh, maana kaleta mambo dhaifu. Waqala bi ikhtisasi sallam, kwamba hii rehma na amani anatakiwa mtume tu sallam, manabii mwingine haitakiwi kusema hivyo. Mtaja Nabii Adam au nani, usiseme alayhi salatu wassalam. باختصاص بها أخرج ابن أبي عمرو والبيهقي في الشيب عن أبي هريرة والخطيب عن أنس مرفوعا رضي الله عنه صلوا على أنبياء الله ورسله. Mtume mwenyewe anasema sasa hadithi hiyo kwamba wasalieni juu ya manabii wa Mwenyezi Mungu na mitume yake. Fa inna Allah ba'athahum kama ba'athani, hakika Mwenyezi Mungu amewatumiliza kwa watu kwenda kufanya dawa kama alivyonitumiliza mimi, sallallahu alayhi wa alihim wa alihim afdalu salatu wasalam. Pia wa akhraja Shashi wa Ibn Asakir an Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu, na wawili rahimahumullah, marfu, hadithi marfu, sallu ala anbiyai llahi, mwenyewe Mtume sana wasalieni, watakia rehma, watakieni rehma hao manabii wa Mwenyezi Mungu. Idha dhakatumuni, pindi mkinitaja mimi, fa innahum qad bu'ithu. Tena idha dhakatumuni, pindi mkinitaja mimi, pia watakieni nao. Fa innahum qad bu'ithu kama bu'ithtu, hakika wao wametumilizwa kama mimi nilivyotumilizwa. Aya, qala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu tukufu, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hiyo ndio shahidi wa mlango huu. Imam An-Nawawi rahimahullah kaitanguliza hapa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake na malaika wake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamtakia rehma, yani wamo ndani ya kuendelea, sio habari kama habari kana wamemsalia, wanamsalia, wanamtakia rehema mtume Mwenyezi Mungu sallam. Ay ya'tinuna bi dhuhari sharafi, ya'tinuna, wanajishughulisha, itana ya'tanuna wanajishughulisha bidhahari sharafi, kudhihirisha sharafu yake Mtume sallam, wa taadhimi shani, na kulitukuza jambo lake Mtume sallam. Ule utume aliokuwa nao ni jambo kubwa, sio kama mtume mwingine yote. Kwa Mwenyezi Mungu na malaika wake wameshughulika na jambo hilo, wamo ndani ya kumtakia rehema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mirara, yani istimrara, inaendelea habari hiyo, hatujui itakusha lini, kama kiyama au ndio daima tena al-abadi. Lakini Mwenyezi Mungu toka wakati huo yeye na malaika yake wanamsalia Mtume sasa. Ujamaa sio wote huu mpaka kiyama kisimame, tutapata hasara wenyewe tu walionyamaza. Mwenyezi Mungu na malaika yake wanamsalia Mtume sana. Wa ashara Ibn Hisham al-Ansari, haya maneno tena mambo ya kilugha. Naam, ana masema wa ashara Ibn Hisham al-Ansari rahimahullah ila anna sawaba, kwamba ilikuwa sawa kaunu salati huwa iswala fia ndani yake bimaana al-atf, kama upole, wal atfu binisbati ila Allah ta'ala, na hii atfu hii kwa mnasaba Mwenyezi Mungu mtukufu, arrahma ni rehma, maana Mwenyezi Mungu anamfanyia rehma, anamrehemu mtume wake sana. Wa ila malaikati alistighfar, na malaika wakimsalia mtume sana kwamba wanaleta istighfar, wanamtakia istighfar mtume sallam. Umefahamu? Walibad, na waja sisi duau baadhihim li baadh, ni dua baadhi yao kwa baadhi. Sisi tukisema Allahumma salli ni dua tunamuomba Mwenyezi Mungu amsalie mtume sana, na sisi hatuwezi kumsalia mtume sana. Haya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, sallu alayhi, msalieni mtume sallam, yani tanu, jishughulisheni, antum nyinyi, aidan vile vile ilivyokuwa Mwenyezi Mungu na malaika wake wanajishughulisha, na nyinyi jishughulisheni. Fa innakum aula bidhalika, nyinyi bora, nyinyi ni bora kujishughulisha na kumsalia mtume sallam. Waqulu, nasemeni, aula bidhalika, ni bora kwenu. Waqulu, na musema Allahumma salli ala Muhammad. Sawa, sema Allahumma salli ala Muhammad wasallimu taslima, na mumsikie salamu. Ay qulu as-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, semeni maneno hayo, rehema na amani zimshukie bwana wetu Muhammad. Au inqadu liawamiri, au fateni amri zake Mwenyezi Mungu, au fateni amri zake Mtume sallam. Wal ayatu, na hii aya qila, pamesemwa nazalat fi shahri Shaaban, imeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na nyama zake Imamu msalim Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi. Ajabu kubwa hii. Hii aya ishasoma karibu mara tatu, wala kuna nishtuka wala wasema Allahumma salli wa sallim alayhi. Haya, wa min thamma, na hapo sumia shahru salati alayhi sallallahu alayhi wasallam. Ilivyokuwa hii imeshuka ndani ya mwezi wa Shabani, basi mwezi wa Shabani pia unaitwa mwezi wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naona hata Mtume mwenyewe anasema Rajab shahrullah wa Shabani shahri wa Ramadhan shahru ummati. Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu na Shabani ni mwezi wangu na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Naam. Qila fi thani sinin hijrat, wengine wanasema mwaka wa pili katika ile miaka ya Hijiria.
Imeshuka aya hii. Wakila lailatul Isra, wengine hapana, wanasema imeshuka katika usiku wa Isra hii aya hii, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa yu'ayyidu al-awwal, na inatia nguvu ile ya kwanza, inna surata madaniya, hakika sura iliyokuwa na aya hii imeshuka Madina. Kwa hivyo amara Allah Ta'ala kila mu'min bi salatu wa salamu alayhi, kwamba Mwenyezi Mungu amemwamrisha, Mwenyezi Mungu mtukufu amemwamrisha kila muumini kumsalia Mtume za sallam. Wa wataa qablahu bil ikhbari anhu ta'ala wa al malaikati kirami bi annahum daibuna ala dhalika wa tajdidihi, wote wanatakiwa waumini kwamba yeye na malaika yake zote na wao wanadumu juu hilo. Kwa hivyo na waumini wadumu, sio mpaka ufike mfungo sita tu ndio ushike tasbihi msalie Mtume sana sana kwa wingi. Kaleta nani mpango huu? Hadi ukifika mfungo sita ndio ushike tasbihi msalie Mtume sana sana, msalie kila siku mchana usiku. Ni ibada ambayo ina thawabu kweli kweli, ina fadhila kubwa, lakini watu shetani katuingia kabisa, tusiingie hapo. Ni ibada ambayo inakubaliwa tu kun fayakun, haina matatizo. Hata kuitokeza kama Allahumma salli ala Muhammad barabarani unapita kama kichaa, unaonyesha watu kama wewe unamsalia Mtume, basi inachukuliwa kwa sababu ile hadhi ni hadhi ya Mtume sana. Ile rehema itakuwaje wewe msalie isikubaliwe? Na ile ni rehema inamshukia, unamtakia aliyemshukia ruhi rehema Mtume sallam. Kwa hivyo inakubaliwa tu bwana. Maneno yatabaki. Je, thawabu wewe utapata upate? Utapata, inavyoonyesha ulama ndio akasema ilivyokuwa atakuwa yeye inakubaliwa na maana naona unapata thawabu. Ndio maana yake. Kwa hivyo tuache uvivu, tumswalie sana Mtume sana, sio mfungo sita tu. Yeye kaimiza tumsalie zaidi katika usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Sema sallu alayha fi lailatil al-gharra wal yawm al-azhari, nisalieni sana mimi. Akthiru salatu fi lailatil al-gharra wal yawm al-azhar, yani usiku wenye kung'ara na siku nyeupe. Usiku ndio usiku wa Ijumaa kuamkia Ijumaa, Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa, watu wamsalie kwa wingi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ijumaa watu wamsalie kwa wingi sallallahu alaihi wasallam. Na hizi siku zote pia mtu amsalie kwa wingi. Alalakali wewe msalie tu bila idadi. Kwani unataka kuhesabu? Unahesabu nini? Wewe msalie tu basi sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kufanya hesabu ndio shetani kuchezea ufanye. Wewe msalie tu. Katika mazungumzo yako kusema watu wanasalimiana nje huko. Oh, sijui kitu gani? Sijui, je, sijui kitu gani? Wewe sema Allahumma salli ala. Wengine kidogo ukiona njaa ndio ya Allah. Wapo watu wengine ya Allah. Basi wewe hivyo Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Basi tunakusanya thawabu za kwa wingi ziko nyepesi kabisa ambazo zina fadhila kama tutakaposikia hapa kimsalia Mtume sana. Lakini tunababaishwa na shetani, tunajamazia kimya, hatutaki kumsalia Mtume sana. Mpaka na mimi hivi nipo katika kushiriki jambo hilo. Hatumsalii Mtume sana kwa wingi. Mungu atusindue na hili. Haya maneno yako mengi na ya sherehe. Haya ndio hiyo. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, hadithi kutoka na Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mwenyezi Mungu awe radhi yeye na babake ni masahaba, annahu Abdullah ibn Amr annahu hakika yeye samia Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqul, alikuwa anasema man salla alayya salatan, yoyote aliyonisalia mimi sala moja tu, sallallahu alayhi biha ashra, Mwenyezi Mungu atamsalia kwa sababu ya sala yake moja hiyo tu mara 10. Mwenyezi Mungu anasema, anazuoni anasema hii mara 10, swala moja tu Mwenyezi Mungu akikusalia wewe inatosha. Hii 10 habari nyingine tu, moja tu ikiwa Mungu akusalia wewe tosha. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kaamua kukusalia wewe sala moja, basi mpata fadhila kubwa. Je, 10, je ukimsalia mara 10 inakuwa mara 100, je ukimsalia mara 100 inakuwa mara 1000, je mara 1000 inakwenda tena laki, je laki. Oho, na kama thawabu mengi.
Haya, kuna mambo makubwa haya. Hadithi ya Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhuma anasema kamsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallam alikuwa anasema, mwenye kunisalia mimi tena kwa sigha yoyote, tamko lolote, namna utakapotamka ili mtume tu arehemewe na Mwenyezi Mungu, basi wewe Mwenyezi Mungu atakusalia mara moja na mara 10. Moja yako Mwenyezi Mungu atakusalia mara 10. Rawahu Muslim, hadithi kaipokea Imam Muslim. Alafu asema mundani asema thumma faidatun as-salatu taudu alayhi sallallahu alayhi wasallam biziada. Hii swala wewe ukimwambia Mtume salam Allahumma salli ala sayidina Muhammadin, inamrudia yeye kwa ziada, inamrudia yeye Mtume sallam kwa ziada, alama huwa fi, kutokana na ile hali alionayo Mtume sallam. Lianna alkamila, kwa kuwa mkamilifu, yakbalu alkamali, anakubali jambo lilokuwa la ukamilifu. Mtu alikuwa mkamilifu anakubali jambo lilokuwa lenye ukamilifu, mfahamu eh? So kwa pungufu. Wa ala almusalli, na yule musalli aliyemsalia Mtume sallam, yeye inarudi kwake nini? Bisawabu, thawabu, thawabu simji, wal imdad, na msaada, fi hali, hapa duniani, wal maab, na baadaye mbele kwa akhira. Intaha. Haya, mulkhasan min fath al-ilahi, ipo katika Fath al-Ilahi. Na hii hadithi hapa anasema wa hadha zaidun ala ma fada qawluhu ta'ala, na hii kwamba Mwenyezi Mungu kwamba wewe unamsalia Mtume sallam mara moja, Mwenyezi Mungu anakusalia mara 10. Anasema hii ni zaidi kwa yale aliyofidisha, aliyotoa faida qawluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yule aliyefanya jema moja anapewa mema 10. Lianna fi, kwa kuwa ndani yake amthaliha, lianna fi, kwa kuwa ndani yake inna Allah ta'ala yusalli alayhi, hii iko na zaidi. Ukifanya jema moja unalipwa 10, au sio? Hii ni zaidi kwamba Mwenyezi Mungu anakutakia na wewe rehema, ndio ziada iliyokuwa ndani yake. Lianna fi anna Allah ta'ala yusalli alayhi ay bi dhikrihi, mfahamu eh? Kwa sababu kumtaja mtume tu sasa, Allahumma salli, mtaja Mwenyezi Mungu alafu unamwambia amsalie mtume sana, basi Mwenyezi Mungu naye anakusalia naye mara 10. Hii ni ziada. Mwenyezi Mungu asema ndani ya aya, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, katika mathawabu yale utakayopewa moja kwa 10. Lakini hii imezidi ndani kwa Mwenyezi Mungu anakutakia wewe rehema, pamoja kwamba na ashru amthali kwa bali bali. Na utaona hadithi inaweza kuja mbele, faida ya kumsalia mtume tu sasa mara moja, mambo mengi yanapatikana kwa hiyo moja tu, salatu ala nabii sawa sana. Wa dhikrullahi akbar, na dhikri ya Mwenyezi Mungu ndio kubwa. Alafu anasema qad basattu al-kalama fi hadha al-hadith fi babi ijabati al-muadhdhin min sharh al-adhkar. Huyu Sheikh Muhammad Muhammad Allani, Sheikh Muhammad bin Allani As-Siddiqi anasema nimekunjua maneno katika hadithi hii katika mlango wa kumjibu muadhini katika sherehe ya al-Adhkari An-Nawawiyya. Rawahu Muslimun, hadithi kapokea Imamu Muslim. Ndani ya sherehe humo anasema fi jami saghiri baada dhikri hadithi bil lafzi al-madhkur ma lafdhuhu rawahu Ahmad wa Muslim wa Nasa'i min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa zada fi al-jami al-kabir wa rawahu Tirmidhi wa Ibn Hibban wa rawahu bihadha al-lafzi Tabrani rahimahumullah jami'a.
An Anas wa an Abi Talha radhiyallahu anhuma, wa rawahu Tabarani aidan rahimahullah an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, wa rawahu aidan an Abi Musa radhiyallahu anhum bilafdhi sallallahu alayhi 10 salawatin. Ukimsalia mara moja Mtume sallam, yeye Mwenyezi Mungu amsalia mara 10. Wa hatta anhu 10 khati'atin, Mwenyezi Mungu pia anamporomoshea yule mtu makosa 10 kwa ile ile sala yake moja tu. Wa rafa lahu 10 darajati, anamuinua juu daraja 10. Sala moja tu hiyo kumsalia Mtume sallam. Unafahamu eh? Sala moja tu kumsalia Mtume sallam, habari zake hizo. وقال رواه أحمد والبخاري في الأدب المفرد رحمهم الله، وأبو داود والحاكم في المستدرك رحمهم الله من حديث أنس، وزاد رضي الله عنه، وزاد في الكبير رحمهم الله، أحسن وذكر في من خرجه بهذا الأخير أبو يعلى. هايا وابن حبان وبهاكي في الشيب رحمهم الله. هايا hadithi imekwisha hapo. Hadithi hii faida yake fihi adhimu fadli salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii kuna fadhila za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walhathu alaiha, na kwamba inahimiza watu wamsalie sana Mtume sana, waliktharu minha, na kufanya wingi. Wa fina, ndani hadithi hii, anna aljazaa min jinsi alamali, malipo katika jinsi la amali. Wewe unamsalia Mtume na Mwenyezi Mungu naye anakusalia wewe. Mambo makubwa. Amali nyingine zote haziko kwenye mpango kwamba wewe unamsalia Mwenyezi Mungu ati Mwenyezi Mungu naye akusalia wewe, hakuna habari. Wewe unamfungia Mwenyezi Mungu saumu ati naye akufungie wewe, hakuna habari, angupa thawabu. Lakini hii unamsalia mtume wake sana, naye anakusalia. Sijui tumegutuka habari kubwa hii, natusaidia mashekhe. Anna aljazaa min jinsi al-amal, wewe unamsalia mtume sana na yeye Mwenyezi Mungu anakusalia wewe. Mwenyezi Mungu umtambue kwanza nani Mwenyezi Mungu, sio kumjua nani Mwenyezi Mungu, basi ndio utajua ehe, huyo bwana mkubwa huyo. Na Mwenyezi Mungu utajua kwamba ndio mwenye fadhila kubwa juu ya mtume wake sallam, na ana fadhila kubwa katufanyia sisi umma wake wa bwana mtume sallam. Kwa hivyo inatakiwa mtu achunge sana mambo haya, achunge heshima ya mtume sana, achunge fadhila za Mwenyezi Mungu zikamponyoka. Habari kubwa hii. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Tayib. Wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, aula nasi bi yawm alqiyamati, aliye bora mno wa watu kwangu mimi siku ya kiyama, aktharuhum alayya salatan, mwingi wao mno kunisalia mimi, mwingi wao mno juu yangu mimi kunisalia. Rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi katika hadithi hii. Waqala hadithun hasanun, sema hadithi ni hasan. Ili wewe uwe mbora mbele ya Mtume sallam, basi msalie kwa wingi, na huku unatekeleza faradhi najiepusha na mambo ya haramu, basi wewe utakuwa karibu sana na Mtume sallam, utakuwa mbora sana na Mtume atakuangalia kwa jicho la rehema. Moyo akinisalia sana mimi sallallahu alaihi wasallam. Nasema aula nasi bi ay qurban, kwa karibu, au shafaatan, au kupata maombezi ya Mtume sallam. Yote tunataka sisi tuwe karibu naye, tupate maombezi yake, yote tunataka, na Mwenyezi Mungu aturuzuku. Ay akhusu ummati bi wa qarab wa akhasu ummati, naam, bi wa aqrabuhum minni wa haqqum fi shafaati. Akhasu ummati ndio maana yake pia watu wanakuwa wale wenye kuhusu mno kwa umma wangu, bi kwangu mimi, wa aqrabuhum, na ile karibu wao mno, minni kwangu mimi, wa ahaquhum, na mwenye haki wao zaidi, bishafaati, kwa shafa'a ni huyo anayemswalia Mtume sana yaum alqiyama, siku ya kiyama utampata hayo. Hadithi kaipokea Imam Tirmidhi wa rawahu al-Bukhari fi tarikh wa Ibn Majah wa Ibn Hibban kama fi Jami' Saghir rahimahumullah.
Na wengineo waliopokea hadithi hii rahmatullah alayhi. Naam, hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Fawaidul hadith, faida hadithi hii, fi fadlu al-ikthari min as-salati ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ndani yake kuna fadhila za kufanya wingi wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walhadithu alaiha, walhathu alaiha, walhathu ama ni walhadithu walhathu alaiha, na kuhimiza maana kufanya kumsalia Mtume. Walhadithu alaiha vipi? Sawa, na maana kufanya wingi walhadith walhathu alaiha, na kwamba inahimizwa watu wamsalie kwa wingi Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio walhadithu alaiha. Wa anna man akthara, na kwamba yule anayefanya wingi mina salati alayhi sallallahu alayhi wasallam, kumsalia kwa wingi Mtume sallam, kana min aula nnasi bih, amekuwa ni katika walio bora zaidi wa watu kwa Mtume sallam. Hiyo bora zaidi ima kikaribu kwa Mtume sallam au kupata maombezi ya Mtume sallam. Sawa, intaha. Nimeruka. Waman kana kadhalika, na aliyokuwa hali kama hiyo, fa innahu yaamanu min fazai yaum alqiyama, ataaminika na fadhaa na vitisho na vituko vya siku ya Kiyama, alikuwa anamsalia Mtume sallam kwa wingi. Wayahdha bishafaati sallam, atapata shafaa ya Mtume sallam. Mwenyezi Mungu aturuzuku. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndiye ajuaye. Tayib. Wa an Aus ibn Aus radhiyallahu anhu, wa an Aus ibn Aus radhiyallahu anhu, inatokana na Aus bin Aus, Mwenyezi Mungu amwie radhi, jina la babake ndio hilo hilo na yeye mwenyewe jina lake ndio hilo hilo. Ya Imam Ghazali yake Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, na huyo Aus ibn Aus. Sasa ajabu mtu mwenyewe alipenda jina sana, mwanangu utampa hili na ikiwa hai huyu mwanangu akizaa na mimi mjukuu wangu utampa jina hili nilokuwa langu. Sawa? Kuna tabu. Radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, inna min afdali ayyamikum, hakika katika ilo bora zaidi ya siku zenu, yaumal jumaati, ndio ismu inna muakhar, siku ya Ijumaa. Anasema katika ilo lafdhul hadithi fi al-Mundhiri, katika al-Mundhiri wal Jami Saghiri rahimahumullah, anasema inna min afdali ayyamikum, hakika ilo bora zaidi katika siku zenu, yaumal jumaati, siku ya Ijumaa. Fi, na siku ya Ijumaa, khuliqa Adam, ameumbwa Nabiullahi Adam, ala nabina wa alayhi afdalu salatu wasalam. Wa fi, na siku hiyo, kubidha, ndio siku alichukuliwa roho yake Nabiullahi Adam siku ya Ijumaa. Wa fi, na siku ya Ijumaa, an-nafkhatu, ndio kupulizwa parapanda siku ya Ijumaa, parapanda itapulizwa siku hiyo, baragumu. Wa fi, na siku ya Ijumaa, as-sa'qatu, watu kuanguka tena chini wote. Fakthiru, endelea, inaendelea juu kule. Faakthiru alayya min as-salati, fanyeni wingi basi kunisalia mimi, fihi, ndani ya siku ya Ijumaa. Fa inna salatakum, hakika swala yenu, marudatun alayya, inaonyeshwa kwangu. Inaonyeshwa hiyo siku ya Ijumaa, inaingia pale, kuna shasha pale, kuna screen, anaona fulani yule anasalia mimi, inaingia swala inaingia. System tatizo hizo swala nyingi, watu wengi hazimtatizi hata kidogo. Kwa nini simtatizi? Mbona manani wale wanashughulika kwenye simu wale, yani wale shughulika kwenye simu wale kwenye kituo cha zamani, simu za mitano inaitwa nani wale hawa, hata kama simu za kawaida unapiga kwenye customer care wale nani wanaitwa wale, Operator, barakallahu operator. Operator sasa ampokea simu chungu mzima, unajua nitoka huku binadamu mmoja tu. Hizi basi hii mambo ya kidunia tu. Sasa kwa Mungu anaweza kuwa yeye anapokea sala za watu wote, wala hakuna shida kwake. Unaomba mpaka Unguja kuna watu kama 50 wakati mmoja anamsalia, Es Salaam, wapi China, wapi kote anaziona, na yeye anarudisha Mtume sana, anarudishiwa roho yake na anarudisha sallallahu, na Mwenyezi Mungu naye anasalia pia hapo kumjibu yeye msalia Mtume sallam, na yeye huku Mwenyezi Mungu anaendelea kumsalia Mtume sallam.
Allahumma salli
Habari kubwa hii, ni ibada ambayo ina kila aina, tuseme nini, kuadhimisha, kulitukuza jambo hili. Kwa hivyo ni ibada kubwa hii. Alafu nasema ni kama maskhara, hajaambiwa msalie Mtume sijui je kitu gani. Watu waleta maneno mengi ya kukufuru tu basi, maneno ya kukufuru, sio maneno mengine, wanakufuru tu basi, hakuna habari yote. Sasa wao na Mungu wao tena na kufuru kwao, wanaona kama ndio wanasema sawa sawa, wanadai haki wenyewe. Wanadai haki kwa nani? Wanadai haki asisaliwe Mtume, ndio wanadai haki. Fa inna salatakum, hakika swala yenu, marudhatun alayha, naonyeshwa mimi naona. Yuradhu alayhi au yuridhuha alayhi malaikatu muwakkaluna bidhalik, malaika wanampelekea bwana fulani hizo kuleta usalia. Kama warada fi hadithi Ibn Mas'ud marfua, anna lillahi malaikatan sayahina fil ardh, wanatembea katika ardhi, yuballighuni min ummati salam, wananifikisha mimi salam. Hadithi hii kaitia Imamu Haddadi rahmatullah alayhi katika Nasaha Dinia. Kuna malaika Mwenyezi Mungu kaweka maksudi hao, kaweka kwa maksudi watembee tu ardhini wanamsalia Mtume salam, wampelekee Mtume salam, jamaa wanakusalia
Allahumma salli wa sallim ala
sallallahu alaihi wasallam. Haya, rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Bayhaqi fi Dawat Kabir. Wa hadha fi man salla alayhi min ba'd, amma man salla alayhi inda qabrihi asharif fayasma'u la alayhi. Na hii kwa yule ambaye amemsalia Mtume sallam min ba'di, min bu'di, kwa mbali, min bu'din, alimsalia Mtume min bu'din, kwa mbali. Amma man salla alayhi inda qabrihi sharifi, ama yule aliyekwenda kwenye kaburi lake Mtume sallam akanamsalia pale, fayasmahu, Mtume sallam anamsikia. Sawa, kama jaa fi hadithi Abi Hurairah, kama ilivyokuja katika hadithi Abi Hurairah marfu'an, marfu, man salla alayya inda qabri, yule ambaye amenisalia mimi katika kaburi langu, samituhu, mimi humsikia. Wa man salla ala naiyan, na yule ambaye amenisalia ile amekalia mbali, balaghatuhu, pia inamfikia yeye Mtume sallam. Rawahu Bayhaqi fi Shib, bali hata aliye mbali Mtume sallam anasikia. Unafahamu? Mbona ongeza yako? Naongeza ndio. Hata aliye mbali kule Hadhramauti kule kuna bwana mmoja katika masharifu, huyu anaitwa Sayyidina Ali Khalid Gasam. Huyu yeye au Habib Hamid bin Umar, hawa mmoja katika hawa ndani ya swala pale, attahiyatu almubarakatu, akisema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume sallam anamjibu wa alayka salam. Basi kuna watu wanahudhuria maksudi kusali nyuma yake, inawaisikia ile sauti ya Mtume sallam. Sijui tupo anamsalia bwana mmoja katika wa ima Ali Khalid Gasam au Imam Hamid bin Umar, huyo ni Sheikh kabisa, assalamu alayka ayuha nabii, anaitikiwa wa alayka salam ya Sheikh, anaitwa ya Sheikh, anaitwa na Mtume sana, anaitikiwa. Sadiki ukipenda, unafahamu? Ukioja sadiki hudhuriki, lakini kisadiki wewe unatakiwa useme inawezekana, si jambo mumkin, inawezekana jambo kwa mumkin, halina mushkila. Tayib, haya, qalu ya Rasulullah, jamaa aliposema hivi kwamba mimi naonyeshwa sala zenu, masahaba wakushangaa wakamwambia, qalu, wakasema ya Rasulullah, Mtume sema, wa kaifa turadhu salatuna alayka, vipi unaonyeshwa sala zetu wewe? Wakad aramta, ushachakalika, ushaoza. Anamwambia Mtume sana, wewe kufa yote ushaoza. Qal, Mtume sana akasema nini hapo? Kuna nini hapo?
Yakulu qala yakulu
Qala yaqul, alafu
bali
Balita Balita manake aramta, manake balita umeoza, manake yakulu balita umeoza, umefahamu eh? Qal Mtume sana akasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu harrama ala al-ardi, kama na herufi ya taukidi kumtoa shaka. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu qad harrama ala al-ardi, ameharamisha kwenye hii ardhi min ajsadi al-anbiya, juu ya miili ya manabii. Ardhi hii kula miili ya manabii, Mwenyezi Mungu kaharamisha jambo hili, sawa? Hakuna habari hizi kwa manabii kabisa kuoza. Mwenyezi Mungu anasema wal jismu yabla ghaira ajbi dhanabi wama shahidun baliya wala nabi. Wal jismu yabla ghaira ajbi dhanabi, mwili wa mwanadamu unaoza isipokuwa kile kifupa ndugu kile cha kiunoni cha riski hii haiozi. Fahamu? Wama shahidun baliya wala nabi, wala kwa shahidi mwenye kuoza wala nabii. Shahidi aliyekufa katika vita baina Islam na kafira kwa wao haozi yule. Wako basi wengine tumesoma hapa, hafidhu Qur'ani, wanachuoni wale wenye kufanya amali ya kisasa na elimu zao, wote haozi, bali na watu tofauti tofauti. Wahifadhi Qur'ani, wale wanahifadhi Qur'ani. Basi Mwenyezi Mungu ameharamisha katika ardhi kuila miili ya manabii. Rawahu Abu Daud bi isnadi sahihi, amepokea Imam Abu Daud kwa isnadi iliyo sahihi. Anasema ajsad al-anbiya alayhi salatu wassalam an taakula kama fi riwayati Nasai, ajsad al-anbiya alayhi salatu wassalam liannahum ahyaun, kwa sababu hawa manabii wako hai makaburini mwao, sio mpaka tuone habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam roho yake na hawa manabii ahyaun, wako hai makaburini mwao. Walidha, na kwa sababu hiyo, la tukrahu salatu fi maqabirihim lintifai illati alkaraha, hakuna ukaraha kuwatolea salamu katika makaburi yao kwa kuondoka ile sababu ya ukaraha. Wa hiya muhadhatu najasa, hakuna karaha. Makaburi mengine karaha kusali, mfahamu? Makaburi mengine kusali kwa sababu gani? Kwa sababu kuelekeana na najisi. Japo usali juu ya kaburi, kaburi liko hapa, karaha kusali hapa, mfahamu? Hapa sisi msikitini kaburi liko mbele, lakini liko nje ya msikiti, hakuna karaha. Kaburi liko nje ya msikiti, sisi liko ndani. Kwa hivyo wale wanaoswali ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani huko Mtume mle sallam, Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar, wote hao wale wote mahfadhi Qur'an, hata kama si mahfadhi, ashabashirwa pepo watu yaqinan, hawajaoza hao watu walikufa karibuni, wengine watu wamewaona, itakuwa Sayyidina Bakar Sayyidina Umar wataoza. Kwa hivyo wale pia kuja kaswali pale hakuna ukaraha wote, pamoja kwamba wamezungusha kuta wamefanya nini. Haya, رواه أبو داود بإسناد صحيح، ورواه أحمد وابن أبي عاصم والبيهقي في عدة من كتبه، والنسائي وابن ماجه في سننهما، والطبراني في معجمه، وابن خزيمة وابن حبان والحاكم في صحاحه، وقال حاكم صحيح على شرط البخاري. Wengi wapokea rahmatullah alayhim hadithi haya. Tayib, hadithi hii faida yake imekuwaje? Haimomo. Hii ni hadithi ya Aus ibn Aus, au sio? Ha? Naam. Anasema taqaddama sharhu, hadithi hii ishatangulia mwanzo sherehe yake, kwa hivyo na faida zake pia zishatajwa kwa nyuma. Wallahu wa rasuluhu alam.
Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu Allah.